Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Binti na wana wa Mungu, ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani nione, nisikie, kwa sababu anawatolea pumzi ya uhai. Natamani nione kwa kupunga mkono, na ninatamani nisikie Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupenda. Mungu amenipenda. Ndiyo maana wewe na mimi tuko hapa siku hii ya leo. Unajua kuna baadhi ya watu ambao wamepoteza maisha muda wa wiki hii. Kuna wengine ambao wameonewa tu, wameuawa, lakini bado wewe ukingaliko hai, bado mimi nikingaliko hai. Ndio maana waimbaji wamesema ya kwamba masaa hii ambayo tumeipewa mimi na wewe, huu muda bila shaka tutaulizwa. Tutaulizwa. Natamani nitambue uwepo wa wageni kwa sababu leo ni sabato maalum katika division hii ya SD. Leo hii tumeanza mkutano mkubwa wa Injili ambao utakuwa unarushwa katika ukumbi huu. Sasa wale wageni ambao si wa Adventista wa Sabato, anatoka katika kanisa la Katoliki, Selpa, CBK, lakini umeamua siku ya leo kuja kuhudhuria pamoja nasi. Ninakusihi mpendwa, mahali ulipo upate kusimama. Wageni ambao si wa Adventista wa Sabato, natamani tambue uwepo wenu mahali mlipo na wasipate kusimama. Simame wageni. Asante mama, asante, asante, asante. Ninawasihi mkaribie, mkaribie, karibu sana, karibu, njoo, mje. Karibu sana, karibu mama. Mungu akubariki, Mungu akubariki kijana, Mungu akubariki mzee. Karibu sana, karibu sana mpendwa, karibu sana dada yangu, karibu dada, karibu sana. Tunatamani kuwatolea. Unajua tukiwatolea pesa itamalizika, tukiwatolea mavazi yatamalizika, yatamaisha. Kwa hiyo tunatamani tuwatolee zawadi ambayo itawasaidia katika umilele. Na zawadi hii inaitwa Sabato ya Kweli. Je, ni Ijumaa? Je, ni Jumapili? Je, ni Jumamosi? Majibu utayapata katika zawadi hii ambayo mtumishi wa Mungu Pastor Oscar anatamani kuwatolea.
Ninapomaliza kuwatolea, nimeshaandaa kiti kwa sababu kule kwenye mko hamtaona vizuri mambo ya hapa mbele. Mtakaa pamoja na mimi, hata ninaweza kutoka pale nitakaa pamoja nanyi. Lakini zawadi hii ni nzuri, Sabato ya Kweli. Pokea, utaisoma. Utaisoma. Utaisoma kabisa. Utasoma kabisa. Asante sana kwa kuja kwenu hapa. Asante, na isiwe leo tu. Nyinyi ni Marafiki zetu tangu leo. Ninyi ni marafiki zetu tangu leo, hata tutakamata na adresi zenu kwa ajili ya kuwa tukiwaombea kila siku. Basi mungependezwa mje mkae pale. Pale ndipo mtaona vizuri.
Mpendwa, ninakuletea ujumbe wa matumaini. Siku ya leo ninakukaribisha katika ujumbe wa matumaini, neno linalosema furaha hatimaye, ujumbe wa matumaini. Furaha hatimaye, ujumbe wa matumaini. Nataka nimjue Yesu,